Tukiangazia siasa za Migori ni kwamba kikao cha bunge la kaunti hiyo kilichokuwa kimelenga kujadili mchakato wa kumwondoa gavana Okoth Obado mamlakani kimetibuka baada ya wawakilishi wadi kutofautiana kuhusu njia ya kuandaa kikao hicho. Wawakilishi wadi hao walikuwa wametakiwa kukaa katika vyumba tofauti kama njia moja ya kufuata masharti ya serikali kuhusiana na COVID-19, lakini walidinda kugawanywa kwa makundi. Haya yanajiri huku gavana huyo akisisitiza kwamba hakuna njama zozote za kumbandua mamlakani.
Katika bunge la kaunti ya Migori, wawakilishi wodi wamekutana leo mara ya kwanza baada ya mapumziko ya mwezi mmoja. Swala kuu kujadili mchakato wa kumwondoa gavana Okoth Obado kutoka madarakani kama ilivyopendekezwa na chama cha ODM baada ya tuhuma za kuhusika katika ufisadi wa zaidi ya shilingi milioni 70 pamoja na wanawe na maafisa wengine katika uongozi wa kaunti hiyo. Lakini baada ya muda maelewano hayakuafikiwa na kikao hiki kikatibuka. Kisa na maana,
I saw it better not to allow the session because all members came into the house. It is COVID days and there is a way we sit. So I have to get modalities.
kikao hicho kilichotibuka kilikuwa cha kuanza mchakato wa kumwondoa gavana Okoth Obado madarakani, ambaye ameamrishwa na mahakama kutoingia katika afisi yake ya kaunti hadi uchunguzi dhidi ya kuhusika katika ufisadi huo ukamilike.
I signed an attendance list. I did not sign an impeachment motion because I didn't see. You cannot be given a plain paper and you are told sign. What did you sign? If you sign and tomorrow you are told you sign that you surrender your wife, what will it be?
I don't want to sanitize myself by saying that, oh, me, I'm clean, I'm clean. But it will reach a time when we will now call upon these leaders who are saying, oh, so and so is corrupt. We'll ask them to carry the Bible and really confess to us that they are very, very clean.
Wakati huo huo, kulikuwa na idadi kubwa ya maafisa wa usalama huku ikihofiwa kuwa rabsha zingezuka. Wawakilishi wodi walikashifu kuwepo kwa maafisa hao wakidai wanatishiwa maisha. Katugunga, runinga ya Citizen.